Assalamu alaikum. KCSE 2019. Swali ni kuhusu area of a trapezium. Umeambiwa in the trapezium PQRS shown below, PQ is equals to 8 and SR is equals to 6. Na parallel sides ni hii PQ and SR. Kwenye trapezium side mbili huwa ziko parallel, lakini hizi side zingine haziko parallel. Maanake hizi zaweza zikaja zikakutana, lakini parallel lines zikianza hivi hazikutani, hata uzipeleke mpaka wapi. Sawa sawa. Naam, how do you calculate the area of a trapezium? Tumeambiwa if the area of the trapezium is 28 centimeters, find the perpendicular distance between PQ and RS, ambao ukichora hivi hiyo perpendicular distance yamaanisha right angle hapa, ama kwa hapa pia right angle, right angle, right angle. Sawa sawa. Hii hapa yaitwa height kwenye trapezium kwa sababu ni distance perpendicular height in between the two sides. Na formula ya area of a trapezium ni vipi? Ni area is equals to a half times h into brackets side ya kwanza parallel plus side ya pili parallel, a half h into a plus b. Formula kwa nini kaja hivi? Ni kwa sababu walikuwa hawajui wachukue 6 ama wachukue 8, wakaona wakiigawanya, ona hii ikija hapa kidogo mpaka 7 na hii hapa mpaka 7 itakuwa nusu yake, yani hiyo itakuwa ni rectangle. Kwa hivyo hii hapa akachukua 6 plus 8 14 divided by 2 7, kisha ndo akamultiply by height. Si kawaida rectangle ni base times height. Kama hukuelewa formula inatoka wapi si muhimu. Muhimu umeelewa nini? Formula yenyewe yasema area is equals to a half h into a plus b. Area tushapawa hii hapa 28. Kwa hivyo 28 is equals to a half h into a plus b. Wapi a wapi b? Side ya kwanza ni 8 plus side ya pili ni 6. Haya maswali mengine ni ya KCPE, wanayaleta tu KCSE kukusaidia we kupita mara nyingine. Kwa hivyo yakija kama haya, fakuluhu hani'an maria, wakikupatia iwe kula tu, ni faida yako hiyo. Bismillah. Kwa hivyo 8 plus 6 ni 14. Hapa kuna a half times 14 itakuja ngapi? 7. By 7 by 7 tushapata h ni 4, lakini wacha tuende nayo polepole. Kwa hivyo 28 is equals to a half h times 14. Nikitaka naweza cancel na huku nikafanya times 2 times 2, lakini rahisi ilikuwa ni hapa hapa kwa sababu kuna times naweza kucancel by 2 1 by 2 7, itabaki 7h is equals 28. Kwa hivyo 7h is equals 28. Ile sentimita hapa na hii sentimita squared itapungua moja, itabaki centimeters tu. By 7 by 7 h is equals to 4 centimeters. 2 marks zako hizo. Easy peasy wanavyosema wazungu. Anyway, swali rahisi hilo, na utaona peji hii ilikuwa raha kuanzia juu mpaka chini. Hapa marks mbili za bure, hapa trapezium marks mbili za bure. Hizi zote mtu wa primary yaweza kufanya. Hii ya mwisho ndo mtu wa primary hawezi kufanya, lakini pia tukiifanya utaona ni rahisi. Wacha tuifanye sasa hivi, bismillah. Sawa sawa, asante.